Baada ya mama anaitwa Mama Foibe kushinda kesi katika Mahakama Kuu kwamba sasa wananchi wakaja DC, tunataka kubomolewa eneo letu. Kwa hiyo kwenye eneo hili nafikiri huu ni mkutano kama wa 10 au wa 9 nimeshafanya hapo. Nikaja nikaitisha kikao na Mama Foibe nikamuomba kwamba tukae tujadiliane. Mama akasema wamenisumbua, wamenisumbua, wamenisumbua. Kuna wengine hapo walitamani kulala ofisini kwangu kwenye ukumbi, wapo hapo, si ndio? Sasa ikabidi tumuombe Mama Foibe, nikasema tuje tuweke alama za mipaka kwa sababu eneo lake lina ukubwa wa hekari 42 kama sikosei, si ndio? Sasa hukumu ikatoka kwa general, kwa hiyo nikasema tuje tuweke zile alama pamoja ili tutambue ile hukumu, nani anabomolewa, nani habomolewi, nani amelipa, nani hajalipa. Tukaja tena tukaitisha mkutano mwingine hapa, watu wakaleta pay slip ambazo wamelipa benki, mwingine amelipa milioni 2, mwingine 700,000, mwingine 170,000, mwingine milioni 3. Kwa hiyo tukasema tupate orodha ya watu wote ambao wamelipia. Sasa tukasema nani atagharamikia kuja kuweka alama za upimaji upya? Akajitolea mtu mmoja kwamba atalipa wale wapimaji kuja kuweka alama ili sasa tujue nani yuko ndani ya mpaka wa Mama Foibe na nani yuko nje. Tukishamaliza kuweka alama zote zile za mipaka, sasa basi tumuombe tajiri Mama Foibe, tukae naye, hawa ambao wako ndani hawajalipa tunawasaidiaje? Zoezi limeisha jana juzi. Jana watu wamefanya vurugu, wamepomoa nyumba za watu. Kwa hiyo mimi nikaonekana nilikuwa natetea wahalifu, watu ambao walitakiwa wabomolewe tokea mwezi wa 7 mwaka jana. Watu wamekuwa huku usiku, mtu anabomolea watu, anatisha tutakuua, tutakuua. Sasa huo ndo wema wa serikali? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimeshangaa walivyonitumia picha na nini, nikashangaa kweli. Nikamwambia, tulikuwa na kao leo mkoani, nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba niende King'azi, niende niangalie nyumba moja baada ya nyingine, watu ambao tumewaombea kwa yule mama, nyinyi ni mashahidi. Na hao watu walisababisha mimi nikaje hapa nikakamata watu kwa ajili yenu, ni uongo? Nasikia leo watu wamebadilika tena, na viongozi wengine wanahusika huku, mwenyekiti na mtendaji ambaye ni mtumishi wa serikali anaungana na watu wahalifu ambao serikali imewatetea karibia mwaka mzima. Mwanamume mmoja yani anatembea na maiki anasema hapa patachimbika. Wewe panachimbika wapi? Yani nyie serikali inawafanyia utaratibu. Wangapi mnajua hapa mmehangaika, mnatembea, mnakodi gari, mnakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mmoja wapo ni yule dada huyu hapa, huyu hapa. Huyu ametaka kulala ofisini kwangu, huyu hapa. Huyu analia, huyu hapa na wazie. Lakini nasikia naye amekuwa mmoja wa wanaharakati. Huyu kwangu katoka mpaka saa 8 mwenye nguo nyeusi huyu hapa. Yaani naona serikali mnailipa ubaya kwa wema iliyowatendea.